Kwamba sio maeneo yote yameweza kupata fedha hii, hasa eneo la chakula kama ulivyolieleza na ulinzi. Maeneo haya ambayo tumetolea fedha ni yale maeneo yanayofanya ukarabati wa majengo yanayoharibika mdogo mdogo, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vitabu, chaki na vitu vingine, ili kuondoa adha ya walimu kuwachangisha wazazi fedha. Eneo ambalo sasa tunaendelea kushughulika nalo ni maboresho. Sasa tunazo shule nyingi za sekondari ambazo wanafunzi wanaenda asubuhi na kurudi jioni, na wanapokuwa shule hawapati chakula. Nikiri kwamba eneo hili serikali bado tunaendelea kuchakata ili tuone namna mzuri ya kutoa huduma ya chakula mashuleni, ingawa tumeona sekta binafsi zinashiriki.